Mark 10:29 and 30, yani Marko kifungu ni cha 10 mstari ni wa 29 mpaka 30. Kama umefika pale sema amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Nitasoma maandiko katika Marko Mtakatifu mlango ni wa 10 mstari ni wa 29 na 30.
Na 30.
Maandiko inasema, amen. Maandiko yanasema hivi: Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au wa mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Enda Mwanzo,
Tasoma kitabu ni Mwanzo,
Mwanzo 26
Mwanzo 26 mstari.
mstari ni wa kwanza na mstari wa 12. Mstari wa kwanza na mstari wa 12.
Kwa hivyo nitasoma kitabu ni Mwanzo, mlango ni wa 26, mstari ni wa kwanza, na nitaruka nisome mstari wa 12. Maandiko inasema, ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Amen. Soma mstari wa 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Amen.
Baba, ni asante kwa neno lako ambao tumeketi chini tayari kulishwa na wewe kulingana na hekima itokao kwako. Tupe tafsiri wa Roho Mtakatifu, na ili kwetu ikatujenge, ikatuelekeze na ikatuweke kiwango kingine. Baba, nena nasi kupitia kwa kinywa changu kama vile ikupendezavyo. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Neno la Mungu limeongea nasi. Kwa hiyo mistari miwili ambao tumesoma katika kitabu cha Mark 10:29 na 30 inaongea juu ya kupewa mara mia, na mstari wa 26, kifungu cha 26 mstari wa 12 unaongea juu ya mtu ambaye anaitwa Isaka, ambaye alikuwa mtoto wa Ibrahimu, alipata mia kwa mia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hicho kifungu cha kwanza katika kitabu cha Mwanzo 26 utapata ya kwamba mahali pale Isaka alikuwa anaishi ni mahali ambapo baba yake Ibrahimu alikuwa ameletwa na Mungu, na akamwambia ya kwamba kuna wakati ambao nitakupea hii nchi ikuwe yako. Kama vile unajua stori ya Ibrahim vizuri, aliambiwa aache vitu vyao, akaambiwa aache watu wao na aache chochote alikuwa nacho, na achukue yeye na familia yake waende mahali ambapo Mungu atawaelekeza. Na mahali walielekezwa, waliweza kupelekwa katika nchi ya Kanaani na wakaweza kukaa pale south ama chini ya ile mji ambayo inaitwa Gerari. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndipo tumesoma mstari wa kwanza tukaambiwa ya kwamba na hiyo nchi, ukisoma mstari wa kwanza 26 utapata ya kwamba na hiyo nchi katika utawala wa Abimeleki kukawa na njaa. Na wakati kulikuwa na njaa, wakati ule kulikuwa wana wa Israeli ama ile familia ya Ibrahimu iko pale katika ile nchi ambayo walielekezwa na Mungu kupitia kwa baba yao Ibrahimu, na wakawa Iko na njaa hakuna mvua. Mahali nchi iko na njaa hakuna mavuno. Mahali nchi iko na njaa hakuna mapato. Mahali nchi iko na njaa hakuna wingi ama utele wa vitu. Na wakati ule Isaka ako pale pamoja na bibi yake Rebeka na watoto wao mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tumeona ya kwamba wakati ule kulikuwa na hiyo njaa. Maandiko imetuambia ya kwamba katika mstari wa 20 na 12 ya kwamba Isaka wakati ule alivuna 100 kwa 100. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua unajiuliza Isaka aliweza kuvuna 100 kwa 100 aje na hakukuwa na mvua. Ninajua unajiuliza ya kwamba Isaka aliweza kupata mavuno aje na hakukuwa wakati wa mavuno kwa sababu weather haingeruhusu akaweze kuvuna. Lakini tukirudi pale, ningetaka urudi pale katika ile kitabu cha Marko 10 tukaweze kusoma ule mstari tena, mstari ule katika kitabu cha Marko 10:29. Naomba mchungaji uende pale tukaweze kusoma mstari ule tena na ili tukaweze kufahamu vizuri kwa jina la Yesu.
Narudia ule mstari katika kitabu cha Marko 10 ule mstari wa 29. Nitarudia. Yesu akasema, amin
Yesu akasema, kitu ya kwanza, amini
nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba
ninawaambia, nataka muamini hili ya kwamba hakuna mtu ambaye aliyeacha nyumba,
au ndugu waume au ndugu wake,
hakuna mtu aliyeacha nyumba akaacha ndugu wake, akaacha dada zao, endelea,
au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu
mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu.
na kwa ajili ya Injili.
Fikisha hapo kwanza. Kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Yesu ananena pale mambo mawili mangumu sana. Anaambia wanafunzi wake, amini na waambieni ya kwamba hakuna yeyote ambaye ataacha mama, ataacha baba, ataacha ndugu, ataacha dada, ataacha watoto, ataacha mashamba. Haleluya.
Amen.
Ameongea zile vitu ambazo katika maisha yetu ndizo nguzo letu zikishikwa na mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na anaendelea kusema hivi, endelea katika hiyo mstari wa 30.
Nitasoma mstari wa 30 unaendelea kusema, ila atapewa mara
Huyo ambaye ameacha hizo vitu zote ila atapata 100 kwa 100.
Sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Kwa wakati huu Fikisha pale. Haleluya. Yesu anaambia wanafunzi wake, nataka muamini hii ya kwamba atakayeacha hizo vitu ambazo tumehesabiwa pale, mama, baba, watoto, mashamba, ndugu na dada, vitu saba, kwa ajili ya vitu mbili, kwa ajili yangu mimi Yesu na kwa ajili ya neno ili la uokovu, ambaye atapata 100 kwa 100. Na atakapopata 100 kwa 100 atarudi arejeshewe vitu zile ambazo aliacha. Bwana asifiwe. Maandiko ikasema ya kwamba atakaporejeshewa hizo vitu ameacha, atarudi apewe uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anaongea juu ya kitu cha dhamana sana katika maisha ya Mkristo. Anaongea kitu ambacho kiko na uzito mkubwa sana katika maisha ya Mkristo, kwa sababu anaongea juu ya kupata yote 100 kwa 100.
Amen.
Anaongea juu ya kupata yote bila kubakisha.
Amen.
Anaongea juu ya kurejeshewa yote 100 Kwa mia.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu anasema kama mmoja ataniamini, kwa sababu jambo la kuamini ndilo lile ambalo litafanya ukaweze kuacha. Anasema ya kwamba kama utaniamini, urudi uache hizo vitu sita ambazo ni za dhamana katika maisha yako, njoo basi nami nitaweza kukufanyia 1 2 3.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu katika maisha haya tunayoishi, tunaishi katika maisha ya upungufu. Tunaishi katika maisha ambayo hatuna kile ambacho tungetarajia tukapata. Tunaishi katika maisha ambayo yako na uchache wa baraka, yako na uchache ya umwili wa afya, yako na uchache ya matarajio ya maisha yetu. Lakini Mungu hapa ananena juu ya saini moja, saini ya multiplication.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati ulikuwa unafanya mahesabu, ulikuwa unaambia kuna saini ya minus, kuna saini ya plus, kuna saini ya multiplication na kuna saini ya addition na division.
Addition.
Bwana Yesu asifiwe. Na hizi saini zote, katika hizo saini zote, maandiko siku ya leo inatuongelesha juu ya sign of multiplication. Haleluya.
Amen.
Ambayo katika maisha yetu kama believers, ninajua ya kwamba we desire ama huwa tunatamani kupata baraka, huwa tunatamani increase, tunatamani breakthrough, tunatamani hizo vitu zote, lakini kuna kitu moja hatujaelewa, sign of multiplication according to the principles of multiplication of God. Hallelujah. Hii sign ya multiplication ambayo inaandamana na principle ama njia za Mungu katika ile multiplication. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kulingana na kawaida utasema 2 times 2, 2 times 2 na tupeane jibu ni 4. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo tunaongea juu ya multiplication ama 100 folds according to the principle of God of multiplication. Hallelujah. Ambayo ukiingia kwa undani, Biblia imeongea juu ya kurejeshewa 100 folds ama kurudishiwa mia kwa mia, not by chance. Hallelujah.
Amen.
Taka usikie hii vizuri. Hii kurudishiwa mia kwa mia, not by chance, but it is by divine order, sio kwa bahati. Hallelujah. Hii kurudishiwa mara kwa mia sio kwa bahati, mbali ni kwa uungu, ni kulingana na order ya Mungu, ni kulingana na mpangilio wa Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo tunapoongea juu ya 100 folds to the response of God, ama kulingana na hekima ya Mungu na vile yeye hufanya kazi, utapata ya kwamba kuna mambo pale tunahitajika tupate. Ndio tungependa ile sign ikafanye kazi katika maisha yetu, naye Mungu kuna yale mambo angependa tukatimize kabla ya 100 folds.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza ile Mungu angependa kwetu ni kupanda kwa uaminifu, sowing faithfully.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kupanda kwa uaminifu. Maandiko inaongea katika kitabu cha Mathayo, na mpanzi akaenda kupanda mbegu, na katika kupanda mbegu, kila mbegu ikaanguka katika mchanga tofauti. Kwa hivyo katika kila mbegu ilikuwa na mazao yake. Kuna ile ilichongwa, iliyoanguka katika mimba ikachongwa, ingine ikaanguka katika mawe, haikumea, haikuendelea. Haleluya! Lakini ile iliingia katika mchanga wa rutuba, ile ilipandwa katika uaminifu ikazaa mia kwa mia. Haleluya!
Amen.
Na jambo la pili Ni kutii, obedience. Obedience. Kutii katika ile kazi tunafanya. Kutii kulingana na mwelekeo wa Mungu na mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Na jambo la tatu ni the right heart with God. Maandiko imetuambia ya kwamba wakati tulikuwa tunafunzwa Bible study, Mungu hujibu maombi yetu kwa mambo matatu ama kwa njia tatu. Na tukaambiwa ya kwamba moja ni no. Kwa nini? Kwa sababu italingana na huyu Mungu na pia italingana na roho zetu kama zinaambatana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoongea juu ya 100 forms, tunaongea juu ya mambo kadhaa ambayo sisi tunafaa kufanya with the response of God. Na utakuja kujua ya kwamba ili tupate hii 100 forms, kuna mambo ambayo inafaa kufanyika katika maisha yetu. Kuna mambo ambayo inafaa kutendeka katika maisha yetu. Na utapata ya kwamba jambo la kwanza ni ya kwamba 100 folds comes from God, not man. Hallelujah. Hii 100 folds haitoki kwa mwanadamu yeyote, inatoka kwa Mungu. Ni kumaanisha aje? Ni kumaanisha ya kwamba hii 100 folds si eti utapewa na mwanadamu. Mwanadamu akikupea atakupimia, na utajua ni kweli.
Amen.
Ukienda kuomba mtu neiba yako chumvi, atakupea yote, atakugawia kadogo.
Amen.
Akiwa ameshaga unga ndebe 10, utapata ya kwamba ukienda kumuomba unga atakupea yote, atakuchotea kadogo.
Amen.
Kwa hivyo hii 100 funds comes from God, not man only.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Isaka katika mstari wa 12 kifungu cha 26 akatuambia kwamba Isaka alipanda na akapanda wakati wa ukame. Haleluya. Akapanda wakati wa ukame, na katika ule ukame, si kwa nguvu zake ama za mwanadamu ama za yule mfalme alikuwa anaongoza, bali alipata 100 funds wakati ule kupitia kwa nguvu za Mungu.
Amen.
Jambo la pili ni ya kwamba katika kuvuna mara 100 ambapo ni kupitia kwa Mungu, utapata ya kwamba environment was not favorable. Mahali ambapo tunapata 100 folds, ujue environment si mzuri. Sijui kama umeshika hiyo point.
Amen.
Wakati tunapata hii 100 folds, hatupati wakati mambo kwetu ni mazuri. Hatupati wakati mambo iko kwa upande wetu. Hatupati wakati mambo tunaiangalia tunasema yote iko sawa. Na jambo la tatu ni ya kwamba God was the source of the increase to Jacob, to Isaac, sorry. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba Mungu ndiye mwenye kusababisha haya mavuno ya 100 folds katika maisha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, kulingana na principles za Mungu za kuvuna mara 100 kwa 100, ni ya kwamba 100 folds is connected to the sacrifice. Hallelujah.
Amen.
100 folds is connected to sacrifice. Kwa nini tunasema 100 folds is connected to the sacrifice? Kwa sababu Yesu anafunza wanafunzi wake na anawaambia ya kwamba lazima muache. Hallelujah.
Amen.
In the book of Mark, mahali tumesoma, anawaambia lazima muache. So you have to sacrifice to leave your mother, uache baba yako, uache watoto wako, uache ndugu na dada zako, mpaka uache mashamba. Giving a sacrifice in order to have 100 folds. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sacrifice Ni njia moja ama ni principle moja ya Mungu hutumia ya kuvuna mara mia katika maisha yetu. And what you release to God, He multiplies. Kile ambacho unaachilia kwa Mungu anakimultiply ama anaweka multiplication. Hiyo iko katika hiyo section ya sacrifice. So whatever you sacrifice to God, He ensures that He multiplies. Anahakikisha ya kwamba anaimultiply. Huo mstari unasema ya kwamba utakapoacha nitakurudishia. Na yule mpanzi alipanda katika mchanga ulio na rutuba. Maandiko inasema ya kwamba alivuna mia kwa mia.
Amen.
Kwa hivyo kile alipanda sio kile alivuna.
Yes.
Kama alipanda mkebe moja ya mahindi, hakuvuna mkebe moja ya mahindi.
Amen.
Alivuna 100 folds kulingana na hesabu ya mbingu.
Amen. Amen.
Point nyingine ni ya kwamba the return includes spiritual and physical reward and also eternal rewards. Wanafunzi wakaambiwa pale, utakapofanya hivi nitakupea mia kwa mia na baadaye nitakupea uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho kwetu ni cha dhamana katika maisha haya ya upanzi, katika maisha ya haya ya principle ya Mungu na vile uongeza, ni ya kwamba sio tu kile atatupea mia kwa mia, mbali atatupea uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu aendelee kutusaidia because you never lose what you surrender to God.
Amen.
Hautawahi lose kile ulipea Mungu.
Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba chochote, whichever sacrifice, iwe ni masaa yako ulisacrifice kwa Mungu, iwe ni vitu zako ulisacrifice kwa Mungu, iwe ni pesa zako ulisacrifice kwa Mungu, iwe ni mali yako ulisacrifice kwa Mungu, iwe ni familia yako ambayo haujaiweka katika ile standard inafaa kwa sababu ya kutumikia Mungu.
Ndio. Ndio. Amen. Yes. Amen.
I'm telling you, maandiko inatuambia kwamba lazima ukapate 100 folds kwa sababu chochote ambacho you surrender to God is not in vain.
Amen.
Kile ambacho una surrender unapeana kwa Mungu hakiwezi kikakosa kukurudia.
Amen.
Number 3, 100 folds require good soil. Ama kupata mia kwa mia inahitaji mchanga ulio na rutuba.
Amen.
Ili upate mia kwa mia unahitaji mchanga ulio na rutuba.
Na rotuba.
Wenda muunda muno uwe na huo. Haleluya.
Yes.
Nitasoma mstari mmoja peke yake na nitafurahia. Mathayo 13 mstari wa 8. Hiyo utaandika na utaandika Luka 8:15 na nitasomewa Luka 8:15. Lakini unaweza andika hiyo Mathayo 13 mstari wa 8.
Nitasoma Mathayo 13 mstari wa 8.
Not Luka, utajisomea Luka 8:15, wachana na Mathayo utajisomea
Luka
8.
8:15.
Tunaongelea 100 folds require good soil. Ama kupata mia kwa mia kunahitaji mchanga ulio na rutuba.
Maandiko nasema,
Sikiza maandiko.
na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Nitarudia, kwa zile penye udongo mzuri
Zile ambazo zilianguka katika udongo mzuri
ndio wale ambao
ni watu wale ambao
kwa unyofu na wema wa mioyo yao
katika mioyo yao ambayo imejitoa kwa Mungu
ulisikia neno
Ni kwa kusikia neno na kulishika,
na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia.
Kisha inazaa matunda kwa kuvumilia.
Amen.
Naambia kwamba ukisoma hiyo Mathayo utapata ya kwamba ni mahali mbegu zilianguka, alafu inamalizia kusema pale produced a hundred folds, hiyo ambayo ilianguka katika mchanga ulio na rutuba. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea juu ya mchanga ulio na rutuba, hatuongei kwenda kwa shamba, tunaongea roho yako. Bwana asifiwe. Tunaongea roho yako. Roho yako ni mchanga ulio na rutuba. Roho yako inaweza pandwa mbegu imee. Roho yako inaweza pandwa mbegu imee, na ikimea inaweza zaa matunda. Roho yako inaweza pandwa mbegu ndio imee na izae matunda, na izae matunda 100 folds. Hiyo ni maswali nataka ujiulize, kwa sababu neno limetuambia kwamba katika ule mchanga ulio na rutuba ambayo ni hiyo roho yetu, tutaweza kupata 100 folds. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo not every seed gives the same result. Sio kila mbegu inapeananga mazao to the same. Hallelujah.
Amen.
Yule ambaye alipanda msakwa moja ya mahindi atavuna the same na yule alipanda mkebe moja ya mahindi. Na pia itadetermine yule alipanda hii msakwa moja na yule akapanda mkebe moja, wote walipanda katika mchanga wa aina gani? Kwa sababu mchanga ndio inadetermine.
Amen.
Najua naongea vitu mzito ya roho, lakini naomba ukashike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo roho ambayo inaweza accommodate, hiyo roho ambayo inaweza kubali mbegu ipandwe ndani.
Amen.
Wakati unaongea mbegu kupandwa ndani, maandiko hapo nyuma imetuambia kwamba ni kukubali neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuenenda kulingana na mausia ya Mungu, ni kumfanyia Mungu kazi ile anafaa kufanyiwa, na ni kutenda mambo ambayo ni mazuri.
Amen. Amen. Amen.
Huo mchanga ukipandwa mbegu, my friend, lazima izae.
Amen. Amen.
Haleluya. Hiyo roho ikipandwa mbegu lazima itazaa.
Amen. Amen.
The heart determines the harvest.
Mm.
Kwa hivyo mazao yale tutapata itadetermine huo mchanga ama hiyo roho. Kuna roho ambayo hata ikipandwa kitu iwezi ikamea. Ache. Roho ya chuki itapanda kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya masengenyo itapandwa kuendelea. Roho ya kujiinua itapandwa kuinuliwa. Haiwezi.
Yes.
Haiwezi. Obedience, humility and faith create good soil. Kwa hivyo mchanga ambao uko na rutuba ama roho ambayo itazaa 100 fold inahitaji roho ya uvumilivu, roho ambayo imenyenyekea na roho ambayo iko na imani. Haleluya. Mambo matatu: roho ambayo iko na imani, roho ambayo imenyenyekea na roho ambayo inatii. Hiyo roho ikipandwa kitu lazima kitakuwa. Hiyo roho ikipandwa kitu lazima kizae matunda.
Amen.
Hiyo roho ikipandwa lazima ipate matunda, kwa sababu iko na mchanga unaoweza kupeana mazao. Hata kama the seed is so powerful, itadetermine na the heart, ama mazao itadetermine ama italingana na roho, sio kwa ajili ya vile ilipandwa na bidii.
Amen.
Naweza achilia hii neno sana hapa kwa bidii. Haleluya.
Amen.
Naweza iachilia kwa bidii na kwa kujikaza sana, lakini ikaanguke katika mchanga ambao hauna obedience, hauna humility na hauna imani, na upate iwezi ikazaa vile inafaa kuzaa.
Amen.
Na jambo la hiyo ni ya kwamba a hundredfold is more than money. A hundredfold is more than money. Ama hii 100 kwa 100 ni zaidi ya pesa.
Kwa mia ni zaidi ya pesa. Tunaweza fikiria kwamba tukiwa na pesa tuko sawa. Unaweza fikiria ukiwa na pesa chochote ambacho unahitaji unaweza pata 100 folds. Haleluya. Lakini nataka nikuchallenge nikuambie ya kwamba 100 folds sio kwa ajili ya wakati mambo iko sawa. Ninajua kama inaongea mambo ya 100 kwa 100, unaanza kuona ukiwa na gari 100 kwa 100, uko na mashamba 100 kwa 100, uko na watoto 100 kwa 100, uko na baraka 100 kwa 100. Hapana. 100 folds include peace in difficult times, ama imani ama amani hata wakati wa shida. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba wakati wa shida utavuna mara 100. Haleluya. Ni kumaanisha wakati wa shida utakuwa na imani, utakuwa na amani, not imani, utakuwa na amani hata wakati mambo haingiani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa kupata hiyo 100 kwa 100 utakuwa na authority ya rohoni.
Amen.
Haleluya. Utakuwa na spiritual authority. Kwa hivyo wakati umepata hii 100 kwa 100 unakuwa na spiritual authority, ama unakuwa na uwezo wa kuamurisha mambo ya rohoni.
Amen.
Na wakati unapata hii 100 kwa 100 ambayo haiwezi ikanunuliwa na pesa, utapata ya kwamba favor and open doors.
Amen.
Favor and open doors ambazo haziwezi zikanunuliwa na pesa. Josefu alikuwa masikini kwa sababu hakuwa na chochote, aliuzwa akaenda kukuwa slave
Amen.
in the Potiphar's house. Na anapofika pale anaenda badala ya kukuwa slave, favor ya Mungu ama kibali cha Mungu kikawa juu yake, akafanyika mtu mkubwa.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu katika maisha yake ilikuwa imeachiliwa neema ya 100 folds.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine ni ya kwamba wakati uko na hii 100 folds ambayo huwezi ukanunua na pesa, utapata ya kwamba utakuwa na fruitful in your ministry.
Amen.
Katika ile huduma Mungu amekupea, utakuwa unazaa matunda. Kwa hivyo utapata ya kwamba katika ile huduma umepewa hakuna kung'ang'ana, because of being given 100 folds ambayo haununui na pesa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio pesa itakufanya ukaweze kuhubiri sana, ukakuja kanisani mapema, ukaweze kufanya zaidi ya wale wengine, ukaweze kutumikia Mungu zaidi. Hapana.
Amen.
Na ya mwisho ni ya kwamba utakuwa na uzima wa milele ambayo hainunuliwi na pesa. Haleluya.
Amen.
Tumeambiwa tukiacha yote tutapewa 100 kwa 100 na tutapata uzima wa milele.
Amen.
So ni kumaanisha ya kwamba God's blessings touches every area of our heart.
Amen.
Haleluya. Na jambo la tano ambalo ndilo la mwisho ni ya kwamba 100 folds follows obedience.
Amen.
Ama 100 kwa 100 lazima kukue na kutii. Lazima kukue na kutii. Naomba niamshiwe mtu. 100 folds lazima kukue na kutii. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kukue na nini? Na kutii. Ukisoma Deuteronomy 28 verse 1 and 2, utapata ya kwamba kama mtalifuata maagizo yangu katika uaminifu, nami nitawafanyia hii na hii na hii. Baraka hizi nitaachilia kwenu. Hatutasoma, utaenda kujisomea, lakini unaweza andika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba obedience follows 100 folds. Ili upate 100 kwa 100 lazima ukuwe ni mtu wa kutii. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ukuwe mtu wa kutii, kwa sababu naye Mungu anafuatanga kile ambacho ameongea akaweze kukitimiza. Tunapotii ni ya kwamba hiyo utiifu inaamurisha baraka zetu zinaachiliwa kwetu, na ya kwamba Mungu Multiply kile tumeachilia kwake kinakuja kwetu kikiwa kimeongezeka. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba katika kutii hakuna delay ya kuvuna.
Amen.
Katika kutii unapata mavuno kwa wakati ambao unafaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipenda kukuambia nini mpendwa? Sababu nataka kumaliza. Nataka kukuambia kwamba sisi kama wapendwa zimepeanwa kwetu. Hakuna chochote ambacho hakijapeanwa kwetu, na hakijapeanwa kwa kipimo, kimepeanwa kikiwa 100 kwa 100. Katika maisha yetu baraka zetu zimepeanwa 100 kwa 100. Katika maisha yetu ndoa zetu na familia zetu zimeachiliwa 100 kwa 100. Katika biashara zetu zimeachiliwa 100 kwa 100.
Amen.
Kwa waume wetu ziko 100 kwa 100.
Amen.
Na zile pesa tuko nazo zimeachiliwa kwetu 100 kwa 100.
Amen.
Amani katika maisha yetu, muro imeachiliwa 100 kwa 100.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba chochote ambacho tunahitaji kwetu kimeachiliwa 100 kwa 100. Kwa hivyo ni nafasi yetu as a believer ama kama Mkristo tukaweze kujua njia za kupata hii 100 kwa 100.
Amen.
Maandiko imetuambia kwamba wakati hakukunyesha, wakati kulikuwa na ukame, wakati kulikuwa na ukame, wakati hakukunyesha,
Amen. Amen.
Amen.
Mia.
Isaka alivuna 100 kwa 100.
Amen.
Kwa nini akavuna 100 kwa 100? Kwa sababu ya utiifu wake ambayo ilianza na baba yake.
Amen.
Baba yake Ibrahimu akaambiwa ya kwamba toka kwa nchi ya baba yako na watu wenu uende mahali ambapo haujui, mimi ndio nitakuonyesha.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Abraham kupitia kwa kule kutii kwake akafuatilia, ikaenenda mpaka kwa watoto wake. Isaka akapanda wakati hakukuvunwa, na yeye akavuna.
Amen.
Amen.
Unaamini ya kwamba unaweza barikiwa mahali watu hawawezi wakabarikiwa?
Amen.
Amen.
Nakuuliza swali, uko na imani ya kwamba unaweza endelea mahali watu wameshindwa na kuendelea?
Yes.
Unaweza weka biashara mahali zingine zimekataa na yako iendelee?
Yes.
Unaweza olewa kwa boma ambayo haikaangi akaa mwana na wewe ukae?
Amen.
Unaweza olewa na mwanaume ambaye ameoa mabibi 10 na useme sitaenda nitakaa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unaweza kaa katika boma ambayo ilishindikana na useme nitakaa hapa by force and fire in the name of Jesus.
Yes.
Isaka ametupea example.
Mm.
Wakati kulikuwa hakuna environment. Kwa hivyo wakati tunapata hii mambo ya 100 folds, tunapata wakati hakuna environment.
Mm.
Yaani ukiangalia mambo na macho hii ya mwili, unaona hakuna tumaini.
Yes. Amen.
Unaona hakuna favorable environment for you.
Oh yes.
Lakini katika hiyo hali, kwa sababu 100 folds imeachiliwa katika maisha yako, unapata ya kwamba unavuna, kwa sababu mahali wengine walishindwa, wewe mwenyewe unavaa kushinda.
Amen. Amen.
Mahali wengine hawakuendelea, unavaa kuendelea.
Amen.
Mahali wengine walianguka, unavaa kuinuka. Mahali wengine walikaa chini, unavaa kuamuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Why? Kwa sababu Mungu ameachilia.
Amen.
Ametuambia kwamba tukiacha na tutii, tumfuate, anaongezea yote.
Mm. Yes. Yes. Amen.
Na ile kinanifurahisha zaidi ni ya kwamba amesema ya kwamba ukipanda kile ulipanda hautavuna hicho, kwa sababu kama kitaanguka katika mchanga uliye na rutuba ambayo ni roho yako, ile ninakuambia siku ya leo, ukubali hiyo roho yako ikawa na rutuba ya kuingia kitu ambacho kinaweza zaa kitu cha dhamana.
Mm-hmm. Yes. Mm. Yes. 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 Oh yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu Josefu alibarikiwa nchi sio yao.
Mm. Amen.
Josefu alibarikiwa nchi sio yao.
Amen.
Esther alifanyika kuwa queen nchi sio yao.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Yes.
Esther alifanyika kuwa queen nchi sio yao.
Hallelujah.
Danieli, Meshaki, Abednego na huyo mwingine walifanyika kuwa wakubwa kwa nchi ambayo sio yao.
Amen. Hallelujah.
Walifanyika kuwa watu wa dhamana katika nchi sio yao. Ni kumaanisha nje, mpendwa, unaweza fanyika wa baraka hata mahali hapaonekani, unaweza barikiwa, unaweza inuliwa mahali panaangaliwa panakosa tumaini, unaweza enda kiwango kingine mahali panaangaliwa panaonekana hapawezi toka kitu kizuri.
Amen. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akaulizwa, huko Nazareti kunaweza toka kitu kizuri?
Mm.
Hai?
Hallelujah.
Huko Nazareti kunaweza toka kitu kizuri kweli?
Mm. Hallelujah.
Haleluya!
Yes.
Kwa sababu watu wakiangalia na macho haya ya mwanadamu, wanaangalia wanaona hapa hapawezi kuwa na kitu kizuri.
Mm. Amen. Amen.
Lakini wapendwa, nataka nikutoe mawazo yako hapo, nataka nitoe roho yako hapo, na nikuambie ya kwamba hata wakati kuna shida unaweza kosa kupata shida.
Yes. Amen.
Hata wakati maradhi imeachiliwa unaweza kosa kupata maradhi.
Hallelujah.
Wakati ndoa za watu zinaisha, yako inaweza simama.
Yes. Yes.
Wakati umekosa tumaini, anaweza kukupea tumaini.
Amen.
Ni Mungu ambaye anaachilia in a hundred fold, katika mia kwa mia anaachilia kwa maisha yetu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Haleluya! Kwa sababu ameachilia kwetu sign of multiplication.
Amen. Oh, yes.
Yeye ni wa kuongeza, na sio 1 plus 1 ni 2, ni 2 times 2 is 4.
Mm. Mm-mm. Yes.
Haleluya!
Amen.
4 times 4 is 8.
Yes.
Hai!
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
100 times 100.
Thousand. Eight.
Yes.
10,000.
And that is the hesabu ya Mungu katika maisha yetu.
Hallelujah. Amen.
Yeye hahesabingi hivyo unahesabu. Anaweza tumia biashara yako kidogo sana, ainue, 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 ainue. Watu wakiangalia wanashangaa, huyu inawezekana aje? Mzee mwingine alitoka skimu, kakuja kwetu makutano, kakuja akasimama kwa duka, akaangalia, hakuongea.
Eh. Ndio. Ndio. Ah.
Wakati alirudi huko alisema hapana, hapana, hiyo haiwezekani kwa Mutinda,
Eh. Mm. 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 Haiwezekani. Mm.
kwa Mutinda haiwezekani, haiwezekani.
Inawezekana.
Ndamesema teno, lakini nimekuja kukuambia na kukutoa hapo na kuondoa mawazo yako hapo. Mahali wengine hawakubarikiwa, wewe unaweza barikiwa.
Yeah.
Mahali wengine walishindwa na kuinuka, wewe unaweza inuka.
Hallelujah. Amen.
Na mahali hata hapa makanisa ya kiroho ilishindwa na kusimama, PRC inaweza simama, inaweza simama kwa sababu imeachiliwa 100 fold katika maisha yetu.
Yeah. Yeah. Hallelujah. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa mahesabu.
Yes. Mama.
Saa hii nikikupea pesa utahesabu.
Mm.
Nikikupea mamia mia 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 kama 800 hivi, utaanza kuhesabu.
Utahesabu.
Hata nikikwambia ni 800, kwanza utafanya nini?
Mm. Nitahesabu kwanza.
Utaconfirm.
Eh.
Na utajua ni kweli kupea mama yako.
Eh.
Hata kama mama ni ngiri 5, atahesabu, ahesabu, ahesabu, ahesabu.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu katika dunia hii tunaishi na mahesabu.
Hallelujah.
Tunaishi na mahesabu wapendwa. Ni jukumu lako uelewe mahesabu ya mbingu.
Amen.
Ili unapoingia katika maombi, unaomba maombi ya multiplication.
Amen. Yeah.
Unaomba maombi ya Mungu ambayo ana multiply na anaongezea vitu in a very divine way.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu wetu ako hivyo wapendwa. Na kama huku unamjua na njia hiyo, nataka umjue na njia hiyo.
Hallelujah. Eh. Amen.
Tunapomalizia mwaka, lazima tumalize tukijua ya kwamba tunaenda 100 folds.
Yes. Yes. Amen.
Tunaenda 100 folds.
Amen.
Tunaenda 100 kwa 100.
Mia kwa mia.
Tunaenda 100 kwa 100.
Mia kwa mia.
Tunaenda 100 kwa 100.
Wewe unakaa kama mimi.
Hapo.
Umeacha.
Yes.
Naachanga watoto wangu bila kujua watapikiwa ama watapikiwa.
Yes.
Kwa sababu ya huyu Mungu.
Yes. Amen.
Tumeambiwa utaacha ndugu, uache dada, uache mama, uache hey, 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 hey.
Yes. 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 Hey, hey, hey.
Unaacha yote.
Yote.
Ni kwa sababu baada ya kuacha yote utarudishiwa.
Yes. Hallelujah.
Lazima utarudishiwa.
Mia kwa mia.
Haitarudi kwako hivyo, itarudi ikiwa 100 kwa 100.
Yes. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu Mungu wetu anatupenda kiwango hicho.
Yes.
Kitambo wakati sikuwa nimeitwa, ningeshindia mamangu na kumpigia simu na kwenda nyumbani. My friend, wakati nilisema yes God, I am here.
Eh.
Anakama mzee mwana kwa wolilwe ninye na sikusahau. Sikusahau. Lakini mambo imekuwa mengi. Lazima nitafute huyu Mungu kwa sababu niliacha.
Yes.
Niliacha.
Yes.
Niliacha.
Yes.
Na nikamwachia mwenyewe ambaye ni Mungu. Nikaacha mume, nikamwachia mwenyewe. Nikaacha watoto, nikawaachia wenyewe. Nikaacha hiyo biashara. Wapendwa, niwapee kitu kingine.
Hey. Hey.
Kuna wakati nilifunga duka.
Hey.
Wale walikuja kutoka kwa duka yangu hiyo ya viatu. Kuna wakati nilifunga.
Yes.
Nilitumikia Mungu sana, kila siku nimeenda, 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 nimeenda. Ikanichosha, nikafunga. Nilibarikiwa ama niliisha?
Ulibarikiwa.
Nilibarikiwa ama niliisha?
Ulibarikiwa.
Nilikuja nikapewa ingine yenye iko na ngurore kuliko hiyo. Kwa sababu ile niko nayo iko na ngurore tofauti kuliko hiyo.
Hey.
Mpendwa, nataka kukuhimiza na nikuambia kwamba we serve a God who gives 100 folds bila kubakisha.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa sababu ni mzuri namna hiyo. Na yeye anatupenda namna hiyo.
Amen.
Na yeye anakuwaza mema namna hiyo.
Amen.
Pendwa, nataka kukuambia kwamba tunapomalizia mwaka, umalizie na mpango.
Yes. Amen.
Sijui kama ulikuwa unatafuta tu kumalizia mwaka kikawaida. Haukuwa hata unawaza kama mwaka inaendelea kuisha.
Oh yes.
Unangojea Krismasi, unajua 25 kuna kulangwa chapo.
Chapo.
Haleluya.
Hey.
Nataka kukuondoa pale.
Yeah.
Nikwambie kiwango chako sio hiyo.
Sio hiyo.
Nataka kukutoa kwa hiyo kiwango.
Yes.
Kukutoa kwa hiyo kiwango.
Sio hiyo.
Nikwambie kwamba si kwa kuvaa nguo mpya, si kwa kupika chapati jioni, si kwa kwenda kupelekwa out. Hapana. It is more than that. Ni zaidi ya hiyo. Kwa sababu kunaye mmoja alikuja kwa ajili yetu. Ametuambia baada ya kupeana yote tutapewa 100 kwa 100, na baada ya hiyo uzima wa milele. Hey!
Amen.
Wapendwa, situtumikie huyu Mungu.
Amen.
Si tumtumikie.
Yes.
Yeye sio conman.
Yes.
Conman unajua atakukona.
Hapo sasa.
Atakuja kwa duka. Akwambie changanya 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 changanya. Uone hapa nitapata mapesa mingi. Akukona. Usichukie umekoniwa. Juzi ulikuwa unapewa story na mchungaji tukiwa na pastor hapa division fulani akituambia ametoka kusika kijana ambaye alipewa hiyo kichanganya changanya akapeana pesa yake yote ya M-Pesa. Kustukia imeenda akanjiana. Akajinyonga kwa sababu ya changanya changanya kukoniwa. Lakini Mungu wetu sio hivyo.
Amen.
Imagine hawezi akakukona.
Ndio.
Imagine hawezi akakukona.
Hawezi.
Hawezi akakukona.
Hawezi.
Ametuambia tukimpea.
Yes.
Tukimpea tumepanda katika rotuba.
Huyu Yesu. Yes.
Na katika hiyo rotuba lazima tutavuna.
Yes. Yes.
Na hatutavuna kidogo.
Yes. Yes.
Tutavuna 100 kwa 100 kwa sababu hiyo ndiyo hesabu yake.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunapomalizia mwaka, jipange kwenda mwaka na mawazo mengine. Haleluya.
Amen.
Jipange kuingia huo mwaka na mawazo mengine.
Amen.
Na kujua kwamba huyu Mungu ambaye tunatumikia apeanangi hivi hivi kidogo kidogo, anapeananga 100 kwa 100.
Yes. Mia kwa mia.
Anapeananga 100 kwa 100.
Amen.
Na ujue ni kweli, mjaribu.
Amen.
Mjaribu utaona.
Jaribu.
Mjaribu utaona.
Yes.
Jaribu huyu Mungu utaona.
Yes.
Hajawahi ibisha watu wake.
Amen.
Hajawahi kosa kutimiza neno lake.
Yes.
Na kama kulikosa kunyesha, kukawa na ukame, na Isaka akavuna, kwa nini pia sisi tusivune?
Tutavuna.
Saa hii najua unaangalia shamba unasema, "Oi Jehova, nitakula nini Januari?" Lakini nataka kukuambia kwamba kuna Mungu anaweza kukupea mavuno. Usiangalie kwa shamba. Tumaini lako aliko kwa shamba.
Amen.
Tumaini lako aliko kwa shamba.
Amen.
Hata haiko katika zile baraka unaona na macho.
Yes.
Njia zake sio kama zako.
Amen.
Huwa anatengeneza njia. Ninajaribu kuona wale waliona Isaka akiwa amebarikiwa kiwango kile, vile walikuwa wanashangaa.
Ndio.
Vile walikuwa wanashangaa. Najaribu kuona Esther akiwa msichana ambaye ana kwao na hata huko ako sio kwao, lakini anafanyika mtu mkubwa sana.
Amen.
Akapewa 100 kwa 100, akaanza kuheshimiwa. Watu wakipita wanasema hello madam, wote wanapita wakimsaluti kwa sababu sio yule ambaye alikuwa anaonekana. Na hivyo ndivyo iko wapendwa katika maisha yetu. Ukikubali huyu Mungu atakuheshimisha, kwa sababu wakati utapata hii 100 kwa 100, watu wataiona na macho, watashuhudia hakika Mungu ako pamoja na wewe.
Yes. Amen.
Wengine watakuja kukuuliza ulitumia njia gani ukaachieve hii, lakini wasijue ya kwamba ulijipeana, naye mwenye kumpea akaachilia 100 kwa
Ndio.
Hallelujah.
100, akaachilia 100 kwa 100, akaachilia 100 kwa 100.
Amen.
Na ndivyo ninatangaza kwa jina la Yesu.
Yes.
Jina la Yesu.
Yote ako tayari kuingia 2026.
Yes.
Jina la Yesu.
Sijui kama wewe bado uko 2025, umeanza kuona 2026 ama bado uko 2025?
Niko 26. Niko 26 saa hii.
Tushaanza kuingia.
Tafadhali usibakie.
Amen.
Tushatoka huko.
Hey.
Tumeanza kuona 2026.
Yes.
Yes.
Kama wewe hujaiona, fungua macho ya rohoni uanze
Ndio.
Amen.
kuona.
Yes.
Kwa sababu theme ya next year, wacha nitangaze saa hii, lakini nitahubiri Sunday.
Amen.
Theme ya next year ni abundance grace.
Amen.
Abundance, yes.
Abundance grace.
Oh yes.
Mavuno.
Abundance grace.
Yes.
Utele wa neema.
Tele wa neema.
Yes.
Pasa uende utuandikie hiyo kitu. Na ukumbuke ikiwa na Kevin.
Neema tele kwa neema.
Utuwekea hapa mahali tutakuwa tunaiona kila siku abundance grace.
Nitaweka. Amen. Grace.
Sitaki kugusia hiyo, nitagusia Sunday. Hii itakuwa fire Sunday.
Amen. Amen.
Sunday itakuwa moto.
Yes.
Tunapoingia, kwa sababu Sunday tutaingia 2026 direct.
Yes.
Saa hii tunajaribu kupanga kwa sababu tumeiona vile iko.
Kupanga. Yes.
Tunaanza kuiona in spiritual realm.
Amen. Yes.
Tunaanza kuona vile iko. Kwa hivyo ndio ninakuambia kwamba tunapoingia into 2026, anza kuona 100 kwa 100 katika maisha yako.
Hallelujah. Yes. Ndio. Mia kwa mia. Yes.
Anza kuona 100 kwa 100. Na ndio maana kulingana na neno la Mungu ya siku ya leo, natangaza yeyote ambayo ako na imani kama hiyo yangu ni 100 by 100.
Mia kwa Yes. Amen. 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 100.
Ako 100 kwa 100.
Mia kwa mia.
Yule ambaye imani yake ni zaidi ya hii yangu, ninatangaza 100 kwa 100.
Amen. Hey. Amen.
Piga Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele, kwa sababu lazima ambaye anapeana akaachilie kwetu, lazima akaiachilie.
Hey. Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Na utajua ni kweli.
Hey. Ndio.
Hey.
Ebu enda mbinguni kidogo,
Hey.
Hey.
uangalie akina Paulo,
Yes.
Niangalie.
uangalie akina Peter,
Yes.
Yes.
uangalie akina Yohana.
Yes.
Yes.
Ebu angalia rohoni,
Yes.
Amen.
uone mahali wameketi.
Ndio.
Yes.
Angalia Bwana Yesu
Yes.
Yes.
ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu
Oh yes.
Amen.
Baba, kwa sababu alijipeana yote,
Yes.
Amen.
akapewa 100 kwa 100, na baada ya hiyo uzima wa milele.
Yes.
Amen.
Hey!
Amen.
Amen. Hallelujah.
Simama na miguu yako, siendelee.
Thank you.